Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu watu wa Mungu. Ushuhuda bado unaendelea. Tuko sehemu ya pili. Baada ya kufika pale hospitali nikapanga foleni. Acha nisogeze mbele. Baada ya kufika mle hodini, ile hodi ilikuwa imejaa, yani hodi ilikuwa imejaa watu wenye huzuni, watu wanalia, nyuso zao za huzuni, hawacheki. Yani kule chumba cha mahututi kule, bahati nasibu kule, usiombe ukafika kule, panatisha, panatisha, kiukweli panatisha. Hodi zingine unaweza ukafika ukakuta watu wanacheka, wamelazwa lakini wanacheka, lakini sio hodi na chumba cha mahututi, bahati nasibu. Basi niweza nikapata chumba nani huko, nikaambiwa tunakupeleka chumba cha bahati nasibu na manesi ndio aliniambia hivyo. Kufika pale nikapewa sehemu, yani tulikuwa tunalala sisi chini wakubwa, watoto wamejaa vitandani. Huko niliona magonjwa yasiyosikia tiba wala kinga. Huko niliona vituko kwa macho yangu. Niliona watu wanaopumulia kutumia mirija. Niliona watu wanaojisaidia kutumia tumbo. Niliona watu wanaolishwa chakula kutumia wanapasuliwa hapa kwenye shingo. Niliona watu waliojaa maji, kichwa kimejaa maji kikubwa, mwili mdogo. Niliona watu wenye ulimi mkubwa. Niliona watu waliong'atwa na nyoka wakavimba mguu. Niliona vitu vingi sana. Kule panatisha sana. Pendwa baba, mama, usiombe ukafika mahali kule, sio mahali pa kumwombea mtu. Lakini katika wodi nzima mimi nilikuwa mtoto mdogo. Hawa wengine wote walikuwa watu wazima. Namshuhudia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, aliyenipitisha katika makubwa kama hayo. Maana kama sio Mungu singeliweza kufika hapo na nisingeliweza kuokoka. Maisha yaliendelea mle, chakula cha mle sina ndugu. Mama mkwe alivyoniacha kule ameniacha. Hakuweza kunisaidia. Alienda kutafuta ndugu zake kukaa, akaja baada ya siku 3 ndo akaja kunitafuta kwenye hodi akanipata. Akaja mikono mitupu. Yaani hujala hujanywa, lakini nilivumilia. Namshukuru Mungu alinipa uvumilivu. Namshukuru Mungu alinipa upendo. Yaani ninamshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu. Mungu huyu namshukuru sana sana. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni changamoto. Basi nikawa naona watu wanatoa rushwa, wanafanyiwa, mimi hela sina. Wengine ananiambia sasa huyu ni mtoto au ni ndege. Sasa wewe umekuja kulaza mtoto kweli? Umtupe. Nakumbuka kulikuwa na mama mmoja aliniambia mimi kwetu ni Msoma, mimi ni watu wenye hela, kwa hiyo siwezi kukaa kupanga foleni muda wote humo nikawe miezi. Ninatoa pesa. Akatoa pesa akafanyiwa operation mwanae, wakaondoka. Akaniambia sasa wewe unauguza mtoto au unauguza ndege? Hayo yalikuwa ni maneno ya wanadamu. Akawa ananilazimisha nimtupe mtoto. Akanifuata kule bafuni, nilikuwa nafua mtoto nimemwacha kitandani. Nilikuwa nafua hivyo hivyo hata kama sina sabuni nafua. Akawa ananishikilia kule bafuni. Kweli shetani yupo na shetani anatumwa ili kutaka kujua, je, utafanya au hautafanya. Lakini ashukuriwe Mungu, japokuwa nalikuwa sijaokoka, ijapokuwa nalikuwa sijaijua njia yake Mungu, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Yesu Kristo alikuwa upande wangu. Aliniongoza, Akanipa moyo wa ujasiri. Sikuweza kusikiliza kwa wakati ule, niliona kama wanaongea upepo. Basi yule mama akawa amefanyiwa akaondoka, tukabaki wengine mle. Sasa wengine wanakuja kuangalia ndugu zao, wanakuja na vyakula, wengine wanakuja na nguo. Washukuriwe sana hao watu wa Mungu wanaokwenda kufanya huduma kwenye hospitali, wanakwenda na sabuni, wanakwenda na nguo, wanakwenda na viatu, wanakwenda, yani kwa kweli walifanya msaada kwangu mkubwa sana sana. Siwezi kuwalipa, ila Mungu awajua msaada ambao waliofanya katika hospitali ya Bugando Mwanza, jijini Mwanza. Basi nilitafakari sana. Mwanangu kwa miezi hiyo miwili alikuwa hana hata nguo, kama mnyama tu. Ninamfunga kwenye kitenge. Lakini Mungu huyu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu na atabaki kuitwa Mungu. Nikaona wenzangu, watoto wao. Kwanza mwanangu alikuwa analia, wakati hatoi sauti, unaweza ukawa umekaa pale kitandani analia hausikii. Ameshazofika, lakini sauti haisikiki. Lakini nakumbuka hiyo siku mwanangu aliangua kilio ambacho nilikuwa nakisikia. Nikamtoa kitandani, nikambeba, nikawa nazunguka naye kwenye hodi mbalimbali, kwenye korido mbalimbali. Cha kushangaza kwamba mwanangu alikuwa anapiga sauti kubwa sana. Kumbe walikuwa wakiagana, roho zinawasiliana. Nashangaa, naona mpendwa mwenzetu anasema mimi naondoka, anabeba mtoto mgongoni, anaondoka. Anasema maisha nilionayo ni magumu, siwezi kusafirisha maiti na sina uwezo huo. Ndugu wamenitenga, ndugu wameniachia mtihani huu, hakuna mtu anayekuja kuniona. Basi hapo tulimshauri na mimi nikamwambia beba mwanao uondoke. Kaondoka. Nguo zingine aliacha humo wodini, zingine alibeba. Maisha yalikuwa ni magumu sana, watu wa Mungu. Kule hospitali maisha yalikuwa ni magumu sana. Lakini ashukuriwe Mungu wa Elia, ashukuriwe Mungu wa Ibrahimu. Niko nimekata tamaa, najiuliza Mungu, mbona mtoto anazidi kuisha? Alikuwa na kilo zake 4, alikuwa ni mtoto akibebeka kwa mikono miwili. Leo naweza kumbeba mtoto kutumia vidole viwili kweli? Mungu, nilisema na Mungu kule wodini. Nikashangaa wakati nasema na Mungu, nikaona watu wawili wamevaa nguo nyeupe. Sikujua wametoka wapi, sikutambua mimi, sikujua kama ni madokta au si madokta. Walinitembelea pale wakaniambia shika huyo mtoto, nikabeba, wakambeba, tukaongozana mpaka kwenye kichumba. Mimi sijui na hicho kichumba kwa sababu mimi nilikuwa naona tu sehemu ya kugawia chakula, sikuona chumba. Lakini ile siku niliona kichumba, wakaingia wakaomba, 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 wakawa wanamtamka mwanangu kwa jina, anaitwa Charles. Wakawa wanamtamka, wanamtamka, wanamtamka. Baadaye wakaturudisha pale kitandani. Sijui wengine waliona, mimi sijui, yani mimi sijui kwa kweli Mungu alichonifanyia. Sijui. Baadaye nikashangaa raundi ya madokta inapita, wakasema mvulishe mtoto nguo, nikamvulisha, nikamvalisha shuka la mle hospitali, tukaenda, tukaelekea theater huko. Sasa kufika huko, wanaofanya operation pendwa, mmoja alikuwa amelewa, wawili walikuwa hawajalewa, anakunywa pombe. Akaniambia, unafikiri tunamchoma sindano mwanao kwa sababu we kwanza huna mtu wa kukusimamia, tunamchoma sindano kama atapona au hatapona. Wenzake akamwambia, ni maneno gani hayo unayoyaongea wewe? Yaani nilihisi kwenye kiti pale kuna miba, nilihisi kuna misumari, niliinuka. Miguuni nilihisi kama nakanyaga misumari.
Wakamwambia sio vizuri, mwangalie mtu mwenyewe ana mgonjwa anayeuguzwa, alafu mwangalie yuko peke yake, huyu bado mdogo, huyu bado ni mtoto, huyu haelewi alipo hapo. Kwa hiyo nahitaji mtie moyo. Akasema hapana, hapana. Amelewa, anakunywa pombe, akafungua pombe zake akanywa. Sasa wakaenda naye mtoto, wakaniacha kama hatua 5 6 hivi. Wakaelekea huko, naona tu mashine zinaunguruma kama giza giza, huko kuna giza, nywele zote zinasisimuka. Sehemu ambako wanafanyiwa operation watu, jamani, panatisha kabisa. Niliingia mimi nikasikia sauti kuu, mwanangu analia kama sauti ya mapepo. Nikasema Mungu wangu, ndo wamemmaliza hivyo. Nikasema Mungu wangu, ndo wamechukua hivyo, basi wewe utabaki kuitwa Mungu, acha pumzike kwa amani. Nikatulia. Wakamaliza wakafanya operation yao huko. Baadaye yule mwenye hekima ambaye alikuwa hanywi pombe akaniambia, unasikia mdogo wangu, mwanao ni mzima, nimemchoma sindano ya ganzi, ndo maana alilia, ulisikia sauti, si kwamba amekufa. Sasa hiyo nani sindano ya ganzi nimeweka sijui dakika ngapi, sijui dakika 5, sijui dakika ngapi, sikuweza kukariri hapo alichokitamka. Kasema kikuta ameamka sawa, utakuwa na mtoto. Basi nikajipa matumaini kulingana na kwamba alinifariji sana kwamba usiogope, Mungu atamponya. Haya, kweli ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu asiyeweza kumtupa mtu. Wakamfanyia pale, wakaenda wakatoka, wakaingia kwenye mazungumzo yao kule. Baadaye yule ambaye alikuwa hanywi pombe akakimbia, akaenda kuangalia mtoto. Akatoka huko anakimbia, mimi nikajua kwamba amekufa mwanangu. Akatoka anakimbia huko kule, anawaita wenzake, njoni muone, njoni muone. Anawaita, kumbe kwenye mashine pale inasoma kwamba anapumua. Baadaye wakakaa huko kama nusu saa, kama lisaa, naweza nikasema kama saa nzima. Wako kule wanacheka, wanafurahi, mimi hata sielewi. Baadaye naona mtoto anapitishwa, yuko kwenye mashine. Mpendwa. Nilikuwa namshika mimi kwa sababu ni wa kwangu, lakini kama sio wako huwezi kumshika. Niliona hiyo mashine, niliona hiyo mirija imepita puani huko. Nakwambia niliona macho yamefumbwa, niliona uchafu unavutwa kutoka tumboni unaingizwa kwenye mfuko. Yote hayo yalikuwa macho yangu. Ila nakumbuka nilitamka kitu rohoni, nikasema hakika wewe ni Mungu, nipe uwezo wa kukutumikia tu, na huyu mtoto akakutumikie. Nikaambiwa kwamba usimnyonyeshe kwa sasa, kwa sababu alikuwa anatumia maji ya dripu. Simnyonyeshe saa hizi mpaka kesho, maana yake masaa 24 yaishi. Ule uchafu ulivutwa usiku na mchana, ulivutwa kuanzia masaa hayo ya saa 3 mpaka kesho yake saa 3. Wakaja wakachomoa. Uchafu wote umejaa mfuko, yalikuwa ya kiganda kule, kumbe utumbo ulikuwa umejikunja. Chakula kilikuwa kinajaa sehemu tu, ni kama mfuko unajaza, baadaye nakosa pa kwenda, yanamwagika. Ndio maana yeye alikuwa anatapika. Akaniambia mwanao alikuwa na tatizo, utumbo wake tumekuta umejisokota. Sasa miezi hiyo yote miwili hali hanywi. Hii hakika Mungu huyu, wanamwombea sana mwanangu. Mungu alikomtoa asimwache Mungu, amtumikie. Miezi 3 bila kula bila kunywa, kunyonya anyonyi, akimnyonyesha yote anayetapika. Je, alikuwa analindwa na nini kama si Mungu? Watu wa Mungu, ni ushuhuda mkubwa sana. Ni ushuhuda ambao utakujenga wewe, ni ushuhuda ambao utakuinua wewe. Basi kwa sababu nilikuwa nimefanyaje? Nilikuwa Nimefanyiwa operation, nilipewa siku ya kushinda humo, kesho yake niondoke. Maana wagonjwa walikuwa ni wengi, pa kulala hamna. Kwa hiyo tunaruhusiwa sisi ambao tumeshapata matibabu tuwapishe ambao hawajapata. Vitanda vilikuwa ni vichache. Maisha yangu yaniendelea kuwa magumu sana. Basi baadaye kawa nimeruhusiwa, nikaondoka, nikapelekwa na yule mama kwa ndugu yake. Watu wa Mungu, kufika pale yule ndugu yake sijui ni mganga, akaa na watu wengi sana, amewafuga hapo nyumbani. Chakula kinachopikwa kinamwagwa kwenye sinia, yaani kama mnavyokula misukule. Hayo maisha sikuyaweza, hivyo nilifanya kuzofika kwa wakati ule. Nanyonyesha mtoto ameshapata afadhali, ananyonya, chakula kinakaa hatapiki. Lakini ni kwamba chakula anachokula, sijui nisemeje, chakula ninachokula ili kinipe maziwa. Yaani mimi naangalia mtoto huko ana kidonda, nakuta chakula kimeisha. Nilivumilia. Baadaye yule mama akawa ameniacha kwa ndugu yake, kaniambia hivi, nauli hii hapa, utakuja nyumbani, sina mtu wa kunibebea mizigo. Ndugu yangu, kwa kweli sitakaa nisahau Mungu alikonitoa mimi na mtoto wangu huyu wa kwanza. Kwa wakati ule nilikuwa nishapata mtoto wa kwanza. Taishia kwa leo hapa, lakini tutaendelea sehemu ya tatu. Ni nini kitatokea? Mimi na wewe hatujui. Endelea kufuatilia ushuhuda huu. Share ujumbe huu. Sambaza huu ushuhuda. Sambazie na watu wengine wabarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tuna ujenzi. Jina la Bwana litukuzwe. Amina.